Mwanamke hana ruhusa kumtia rafiki au wewe mume kumtia rafiki kwenye kitanda cha mumeo au cha mkeo.
Kukaa hata
Hakuna,
okay. Ni
labda uwe uko peke yako nyumbani. Sena haya mutapiga kusi imeletwa amu, mtapiga kila mutakalo.
Sasa mimi nina swali, kama tuseme manyumba za zamani za Kiswahili hazina choo za ndani, ilikuwa choo ni kutoka ni uende nje ndio urudi chumbani.
Ah, bismillah.
Sasa kama mke na mume washamaliza tendo lao na wanataka kutoka kwenda chooni kujisafisha, wanafanya vipi? Na wamevaa leso,
Munatoka, si mko peke yenu?
ama tuseme nina wapangaji ile nyumba,
Ikiwa wapangaji sasa, mpaka ujistiri. Leo vae kikoi na mke avae nguo mbili, leso juu na chini.
leso juu na chini, Mume avaa kikoi na juu kidogo ajifunike. Sawa.
Na jambo la pili vile vile, mwanamke hana ruhusa kumtia rafiki au wewe mume kumtia rafiki kwenye kitanda cha mumeo au cha mkeo.
Naam, kukaa hata kukaa kama amekuja.
Hakuna,
Okay.
hakuna. Au kutukua ile nguo ambayo munlalia akavaa mwingine, hakuna, haiwezekani.
Nasikia leo mimi.
Ah, basi ndo sikia, ndo shakupa haya.
Asante.
Umeona, hakuna, ni ukosefu wa nidhamu. Manake ile nguo hata ukawa una ndugu yako anaitukua na mulalia wawili, nafikiri mke atakuwa huyo mumlalia wawili, basi ankuja ataka kuivaa, hana ruhusa, nkukosa adabu. Manake kile kitendo, je, wewe waweza kuketi na nduguyo?
Hapana.
Mbona Waswahili walivyo na akili, waweza kuketi na nduguyo au waweza kunajisiana na nduguyo?
Kweli. Haiwezekani.
Hakuna. Sasa baina mume na mke lazima ufulia, hakuna kuvaa. Sasa wewe nini? Si utafute zako
Yaani afai hata kupatiwa, hata kama Hata kama amepatiwa maybe ataka kujitanda kidogo, labda mume ameingia bahati mbaya karusha leso ajitande, hakuna, atafutiliwe zake za wageni.
ha? Hakuna, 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 hakuna. Yeye atakuwa na leso zake. Ndio hapo sasa tunakuja kwa uvunda ungo, kwa uwanawali.
Kweli.